Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kuepusha nchi yetu isiingie katika matatizo ya kisiasa kuelekea mwaka 2020, ni ushauri wangu na rai yangu kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli ni vyema angekubaliana na haya makubaliano ambayo rais aliyemtangulia kimsingi alishayaridhia. Inawezekana muda wa makubaliano uliofanyika wakati ule na mazingira wakati ule hayakutoa fursa ya kutosha kwa haya kutekelezwa, lakini sasa hoja hizi zinazungumzwa mapema sana mwaka huu wa 2018. Tuna muda wa kutosha kuelekea 2019 na 2020. Marekebisho haya ya kimsingi yafanyike ili mwaka 2019 na mwaka 2020 pawe na chaguzi huru na haki. Lakini malizie tu kwamba wakati marekebisho haya ya msingi yakifanyika, hoja mama ya kwamba taifa linahitaji katiba mpya, maana haya ni marekebisho ya mpito tu ya kuwezesha uchaguzi kufanyika na uchaguzi kuwa huru na haki. Lakini hoja mama ya kwamba nchi inahitaji katiba mpya ili kuwe na mfumo mzuri zaidi wa kunyoosha nchi na wa kufanya mabadiliko makubwa katika mfumo wa utawala, hii ni hoja ambayo na wenyewe ni vyema ikajadiliwa ili ikatengenezewa roadmap, ikatengenezewa ratiba ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu sitapata fursa ya kuzungumza tena nikishazungumza hapa, naomba niongeze la mwisho kuhusiana na mapendekezo yaliyoletwa. Sitaki kuzungumzia kwa kina mapendekezo 8 yote yaliyoletwa ambayo manne ni sehemu ya yale manne ambayo yalikubaliwa wakati wa mazungumzo na TCD. Lakini ni rai yangu kwenu vyama vya siasa na rai yangu kwa wadau wa kidemokrasia. Kwa mazingira yaliyoonekana katika chaguzi ndogo zinazofanyika mpaka hivi sasa, kuwa na tume huru ya uchaguzi kwa maana ya makamishna wa tume na kuwa na watumishi huru wa tume ya uchaguzi mpaka kwenye majimbo peke yake hakutawezesha kuwa na uchaguzi huru na haki. Ni muhimu hayo yakafanyika, lakini peke yake hayatawezesha kuwa na uchaguzi huru na haki. Kuna mambo mapya yameibuka ambayo ni muhimu katika hizi hoja 8, kukaongezwa hoja ya 9 specific ya marekebisho ya sheria ya uchaguzi specific, na yakatajwa mambo ambayo ni hatari kweli kweli kiuchaguzi huko mbele tunapokwenda. Jambo la kwanza ni kwamba kumeibuka mbinu mpya ya kuengua wagombea kabla hata ya uchaguzi ili wagombea wengine wakapita bila kupingwa. Katika uchaguzi wa marudio unaoendelea hivi sasa zilikuwepo kata 77, inaelezwa kwamba kata 40 CCM imepita bila kupingwa. Kwa mtazamo wa nje unaweza ukadhani kwamba labda vyama vya upinzani vimeshindwa kuweka wagombea. Kumbe kuna mambo haramu yaliyofanyika. Nikitoa kesi kwa mfano ya Tunduma, wagombea watano, barua imegushiwa na kila mtu anakiri kwamba imegushiwa, imepelekwa kwa msimamizi wa uchaguzi ikiwatambulisha wagombea wa Chadema ambao hawakuteuliwa na Chadema kabisa. Alafu wale ambao barua imegushiwa wakapewa fomu, alafu chama kilipokwenda kuchukua fomu kikaambiwa fomu zenu zimeshachukuliwa. Sasa kwa haraka unaweza ukasema fursa ipo ya kukata rufaa. Rufaa ikakatwa, lakini rufaa ikaamuliwa na Tume Taifa kimsingi kwamba kama mgombea hajateuliwa, yani kama hakuna mgombea, chama cha siasa hakiwezi kukata rufaa, wala mgombea aliyeteuliwa na chama kama bado hajateuliwa na msimamizi wa uchaguzi hawezi kukata rufaa kwa sheria yetu ya sasa. Kwa maana yake ni nini? Kusipobadilishwa sheria kukawekwa haki kwa chama cha siasa kukata rufaa, au kukawekwa haki kwa mgombea aliyeteuliwa na chama hata kama hajateuliwa na tume kukata rufaa, Maanake hata ukiwa na tume huru hapa ngazi ya juu, kule ngazi ya chini mtu anaweza akafoji tu barua na ina muhuri wa chama akachukua fomu za wagombea maeneo mengi tu nchini, alafu chama cha siasa kikashindwa kuweka wagombea kabisa, hata kama una tume huru hapa juu. Sasa huu ni mchezo mpya kabisa. Kwa kuna ambao barua zimefojiwa, kuna ambao fomu zimeporwa kabisa na ushahidi upo wa fomu kuporwa. Wengine wameporwa fomu wakati wa kurudisha fomu kwa msimamizi na tukio limetokea, polisi wakiwepo, imeshuhudiwa. Lakini the moment mtu ameshanyang'anywa fomu, ameshaondolewa kwenye uchaguzi, hawezi tena kupewa haki ya kugombea kwa mfumo wetu wa sasa. La pili ni rufaa, hizo kinachoitwa rufaa. Kwa sheria yetu ya uchaguzi ya sasa, mgombea akikata rufaa anajaza fomu na namba 12 ambayo anaipeleka kwa msimamizi. Yaani msimamizi aliyemwengua kule ngazi ya chini ni msimamizi huyo huyo anayepokea rufaa ili ailete Tume Taifa. Kilichotokea ni nini katika hii chaguzi za marudio? Wapo wasimamizi katika kata kadhaa, sijui Kimara huko Serengeti huko Iringa na kadhalika. Wasimamizi wameipokea rufaa kwa wakati unaotakiwa, wameamua kuichelewesha kuipeleka Tume Taifa. Alafu Tume Taifa ilipopelekewa rufaa imeamua tu kwamba wote walioleta rufaa wameleta nje ya muda, kwa hiyo wagombea wamepita bila kupingwa. Sio kuangalia maudhui ya rufaa, ila moja kwa moja wameondolewa. Tulipoilalamikia tume kwenye kamati ya maadili ya taifa, tume imejibu kwamba uamuzi ukishafanyika umeshafanyika, tume itachunguza tu huyo aliyechelewesha na kuchukua hatua kuhusu aliyechelewesha, lakini kwamba wagombea wameshapita bila kupingwa, wagombea wameshapita bila kupingwa. Kwa kusipobadilishwa sheria kwenye mfumo wa rufaa, maana yake vile vile hii hata ukiwa na tume huru hapa juu, visingizio vitatumika vya kisheria kwa sababu ya ubovu wa sheria kuhalalisha maamuzi yanayofanywa huko chini ya uozo uliopo. La mwisho ni swala la mawakala. Swala la mawakala wa uchaguzi. Unaweza ukawa na tume huru ya uchaguzi hapo juu na watumishi huru wa uchaguzi, lakini kwa mfumo wetu wa sasa mawakala wanatakiwa kuapa kiapo cha kutunza siri. Zamani ilikuwa mawakala wanapewa viapo, matokeo yake uchaguzi wa Kinondoni kukaibuka hii fracas ya mawakala kunyimwa viapo na hatimaye uchaguzi ukasababisha madhara ya kifo cha Akwilina Akwilini. Tume imekuja na utaratibu mpya wa kwamba sasa vyama vikishaapa havipewi tena viapo. Badala yake chama kinatakiwa kilete orodha ya mawakala na majina yao na picha zao. Yaani jiulize, huko kwenye kata kijijini, wakala anatakiwa alete picha zake za passport. Kama hana picha atoe photocopy kitambulisho huko kijijini apeleke. Lakini kwa utaratibu uliowekwa, tume ndio inapeleka sasa utambulisho wa mawakala kwa kituo. Wakala akifika kwenye kituo hatakiwi kuwa na utambulisho wowote kutoka kwenye chama chake wala kiapo. Tume ndio inayoamua, je, huyu ni wakala wa chama X au sio wakala. Kitakachotokea kwenye huu uchaguzi ambao kura inapigwa tarehe 12. Tarehe 12 siku chache zijazo kura inapigwa. Mawakala wengi katika maeneo mengi, taarifa tulizonazo sisi Buyungu na maeneo mengine, watakapokwenda kwenye vituo, kwa sababu hawajapewa viapo na wameambiwa sasa hawatapewa tena viapo, majina yatakorogwa tu kwenye vituo. Wakala akifika asubuhi ataambiwa hatukutambui wewe kuwa wakala wa hiki kituo. Atachelewesha kuingia kwenye kituo, hujuma itafanyika ya kiuchaguzi. Sasa ninachotaka kusema hiki ni nini, mwenyekiti? Lazima sheria ibadilishwe. Wakala ni wa chama cha siasa. Kwa nini wakala wa chama cha siasa anayemwakilisha chama na mgombea atakiwe kuapa kiapo cha siri cha tume? Why? Kwa nini? Kwa ni lazima kufuta huu utaratibu wa kiapo cha siri. Anatunza siri ya tume, yeye anamwakilisha mgombea, anawakilisha chama, anahusika nini na tume? Utaratibu huo ufutwe ili kusiwe na haya mambo sio ya kiapo cha wakala. Chama kimtambulisha wakala wake, na chama kikisha mtambulisha huo wakala, huyo wakala aruhusiwe kuingia kwenye kituo kwa utambulisho wa chama na sio ridhaa ya mtu yoyote. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema haya ni muhimu yarekebishwe, kwa sababu hata tukiwa na tume huru ya uchaguzi, kama haya hayatarekebishwa ya kimfumo ya kisheria, kimsingi tume itakuwa hapa juu inaelea, lakini huko chini hujuma zitafanyika na bado uchaguzi utaleta vurugu.